Nyumbani. Kenya si mali ya mama yake ama baba yake. Kenya ni yetu sote. Kuandamana ni haki yetu. Kuandamana ni haki yetu.
Mahakama ya Nairobi imemwachilia huru mwanaharakati Boniface Mwangi na washukiwa wengine wane waliokamatwa wakati wa maandamano ya Julai 25 mwaka huu. Mwangi alikamatwa pamoja na Albert Wambogo, Robert Otieno, Pablo Chacha na Erot Franco na waliachiliwa kwa dhamana walipofikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza mnamo Julai 26 mwaka huu. Siku ya Jumanne, mahakama ilikataa ombi la upande wa mashtaka kupewa wiki 2 kukamilisha uchunguzi dhidi ya watano hao. Walishutumiwa kwa kuchapisha habari za uongo, mkusanyiko usio halali na kusababisha usumbufu.
For the avoidance of any doubt, if any of you have any, Crooked Ruto is solely responsible for the abductions, enforced disappearances, and the murders of young Kenyans, Gen Z. He has turned his police force into a political militia. Kenyans must never forget William Ruto's history. And Kenyans will never forget what he's doing to us today. Crooked Ruto is hypocritically mocking, laughing, and demeaning the abducted, disappeared, and murdered sons and daughters of this country and their loved ones.
Mwangi alikuwa miongoni mwa wale waliochukuliwa na polisi wakati wa maandamano ya kuwaenzi waathiriwa wa maandamano yaliyokuwa yakiendelea dhidi ya serikali ya Rais William Ruto. Kevin Sewe, Mwanzo TV.